Tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 7 usiku katika kijiji cha Msagari kilichopo wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma, askari polisi Detective Corporal Jahilo Boniface Kalanda na PC Alfred John Sangi walifariki dunia katika mapambano ya risasi na mtuhumiwa Atanasio Marenda, yeye ni mkazi wa Msagari, ana umri wa miaka 30, akituhumiwa kwa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia silaha. Alikuwa amemjeruhi Yohana Lameki. Mtuhumiwa huyo Atanasio Marenda naye alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu kutokana na majeraha aliyopata wakati wa mapambano hayo. Askari polisi hao wakiwa na wenzao walipata taarifa kuwa mtuhumiwa huyo alikuwa anatafutwa, yupo nyumbani kwake katika kijiji cha Msagari. Walifika kijijini hapo na kuukuta uongozi wa kijiji hicho na kuelekea nyumbani kwa mtuhumiwa huyo. Mtuhumiwa alitoka ndani ya nyumba na kuanza kuwashambulia askari, na katika majibizano ya risasi ndipo vikatokea vifo vya watu hao watatu. Aidha, katika majibizano hayo askari Detective Corporal Msuka na raia mmoja anayefahamika kwa jina la Masaki walijeruhiwa na wanaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mpwapwa. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma kwamba watii sheria bila shuruti pindi wanapo kuja kukamatwa na polisi ili sheria stahiki ziweze kuchukuliwa. Taratibu zinaendelea, miili inafanyiwa uchunguzi katika hospitali ya wilaya ya Mpwapwa. Taratibu nyingine mara ndugu atakapofika basi inaweza kukamilika ili waweze kuchukua miili hiyo kwa